Fanya hivyo hata kila mwaka mara moja, lakini yakaongeza mada, lakini pia yakaongeza na washiriki ili kupata uelewa wa pamoja, ili serikali iwe moja. Nyinyi kama wakurugenzi wa utawala na rasilimali watu ndio wenye nyumba. Yaani mahala panapoitwa pana sekta ni ya umma, iwe wizara kama ni ya umma, iwe taasisi, iwe halmashauri, mwenye nyumba ni nyinyi mnaodili na utawala na rasilimali watu. Ndio mnaweka misingi, mnaweka mifumo ya kuhakikisha hata viongozi walioko juu wana comply, wanafuata taratibu na kanuni za utumishi wa umma. Kwamba pia mmefundishwa misingi ya itifaki ikiwemo kujali muda, usiri, umakini, muonekano. Hapa nilipofika ukiangalia tu unajua hapa kuna watu wamekuja kimuonekano. Yaani ukiangalia na shughuli kwamba imekutana hili shughuli imewakutanisha wakurugenzi wa utawala na rasilimali watu, lakini pia imewakutanisha makatibu tawala wasaidizi wa mikoa ambao wana hadhi ile ile, wanaohusika na utawala na rasilimali watu. Ukiwaangalia unaona yes, kuna some qualities za watu hawa. Kwa hiyo hongereni sana. Muonekano ni jambo zuri, lakini nidhamu kwenye tukio lolote ambalo mpo la kiserikali.